Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu? Natumai wote mwazima wa afya, mnaendelea na majukumu yenu na shughuli zenu za kila siku zinaendelea. Nimekuja tuzungumze. Najua una maswali mengi kwa kile unachokiona kinazunguka kwenye vyombo vya habari, kimekuwa kama ndio habari kubwa leo, usitishaji wa mapigano kati ya Israeli na Lebanon. Nadhani unahitaji kufahamu, unahitaji ufafanuzi kwenye hili swala, bado linakutatiza eh? Na mimi nakuja kukufafanulia. Nazungumza hilo hilo swala la usitishaji wa mapigano kati ya Israeli na Hezbollah yamefika wapi? Ukisoma vyombo vya habari vya magharibi ni vyote vinazungumza kitu kimoja, usitishaji umefika. Lakini wakati huo huo unaona kuwa mashambulizi ya Israeli yanapiga Beirut, roketi za Hezbollah zinapiga ndani ardhi ya Israeli. Kumekuwa na mashambulizi ya pande zote mbili. Wakati huo wanakuambia mazungumzo yako mezani. Amos Hochstein, huyu mwakilishi wa Marekani, amezunguka sana kwenda huku, lakini Ufaransa ameingia kati kuhakikisha hili swala linaweza likamalizika. Lakini uhakika ni upi wa usitishaji wa mapigano? Nitakuelezea tu kwa namna ninavyoliona mimi, halafu we mwenyewe utajua nini ambacho ni sahihi. Baraza la mawaziri la Israeli linakutana Jumanne ya leo kwenda kumalizia sasa hili swala, waende wakalizungumze kuwa wanaenda kuidhinisha, kwa mujibu wa CNN wanaenda kuidhinisha makubaliano. Ukimsikiliza balozi wa Israel kwenye Umoja wa Mataifa anasema kuwa huu ni usitishaji wa mapigano ambao kuwa ni wa upande wao, kuwa wanaweza wakarudi vitani wakati wowote, na usitishaji huu unatoa haki kwa Israeli. Kinukuu kutoka na hizi taarifa nyingine pia kutoka CNN inatoa haki kwa Israeli kuwa kama atahisi, kama ataona kuwa Hezbollah hawajatekeleza kile kilichokubaliwa kwenye haya makubaliano, wanaweza wakaanzisha vita wakati wowote. Askari wa Israeli watabaki ndani ya ardhi ya Lebanon kwa siku 60. Yaani ukisikiliza kwa vyombo vya habari vya magharibi utaona kuwa Israeli kashinda vita, yaani kuwa aliyeomba kusitisha vita au aliyeomba makubaliano ni Hezbollah kwa mujibu wa vyombo vya habari vya magharibi ukivisikiliza. Lakini ukienda kwenye uhalisia bado inakuwa ni ngumu kuwa ni kweli imetokea hivyo, kwa sababu katika hivi vifungu ambavyo Israeli anavitaka hivi sasa ni vifungu ambavyo vilikwisha kataliwa katika mazungumzo ya nyuma: kutaka kukaa karibu na mpaka, kukaa kumiliki anga yote, kutaka kuanzisha vita wakati wowote. Tena aliweka kifungu kuwa Marekani utanisaidia. Mara hii Marekani anathibitisha kuwa atamsaidia Israeli wakati wowote akitaka kurejea kwenye vita, ikiwa atahisi kuna tishio la Hezbollah. Hiyo ndio inasoma hivyo, lakini hivi ni vyombo vya habari vya magharibi, haujui nini kilichofichwa chini ambacho hutakiwi kukijua. Huenda kile unachokiona juu sio halisi na kilicho halisi ni kingine. Sasa tuseme kuwa hili linakubalika, Hezbollah wamekaanga kauli yao, au Hezbollah wameruka kauli yao, Hezbollah wamekanusha kauli yao, au Hezbollah wamebadilisha msimamo. Turudi hapo hapo kuwa kwa sababu wao wametoa msimamo mara kadhaa kuwa vita sio yao, vita ya Hezbollah ni ya watu wa Gaza. Sasa nini kimebadilika Gaza? Mbona Gaza bado vita ipo? Na wao walisema usaidizi wetu sisi ni kwa ajili ya watu wa Palestina, kuwa ikiisha kule na sisi inakuisha kwetu. Sasa nini kimekwisha kule? Kule inaendelea kuwa wamesaliti wenzao ili waweke kwenye meza. Kwa hiyo hayo hatuyajui, hapo mbele tutakuja kujua kama ni kweli, kwa sababu kwanza makutano ya baraza la mawaziri hii ambayo linafanyika leo Jumanne ni kuwa natoa asilimia ndogo sana ya haya makubaliano kwenda kukubaliwa, ndogo, ila natoa asilimia kubwa ya makubaliano hayatoenda kufikiwa kwa aina yalivyo. Kiuhalisia unaweza ukahisi kama Israel wako na nia kweli ya usitishaji wa mapigano. Inaweza kuwa serikali au matakwa ya Waisraeli wanataka kweli usitishaji, matakwa ya Waisraeli kama yalivyokuwa kule Gaza. Waisraeli asilimia kubwa juu ya asilimia 62 walikuwa wanataka usitishaji wa mapigano, yani hawataki vita kule Gaza, lakini halikuwa takwa la serikali yao. Ndivyo kilivyo upande wa Lebanoni kuwa mahitaji ya sasa ya ndani ya Israeli, watu wanataka usitishaji, Lakini mahitaji ya wanaoiunga mkono Israeli, hasa baada ya presha ya mahakama ya ICC, washirika wengine wamemsukuma sana, maliza vita, maliza vita, vinginevyo hatuwezi kukutetea, vinginevyo. Kwa hiyo kinachokuja ni presha pia ya washirika wa magharibi ambao wanailazimisha Israeli sasa ikubaliane na kile kitu ambacho huwa haitaki. Lakini ukweli ndani ya muungano wa serikali ya right wing sio wanachokitaka, sio wanachokitaka. Waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir kaisha mwambia Netanyahu, usikubaliane na usitishaji wowote wa mapigano. Hii vita mpaka tuhakikishe tumewasaga saga Hezbollah ndio vita inakwisha. Lakini sasa hatuwezi kusitisha vita. Sasa na kesho atakuwepo kwenye baraza. Leo hii atakuwepo kwenye baraza ambalo litakaa kuamua sasa kuwa tunaenda kusitisha. Na wao walipomshikilia Netanyahu wanafahamu wamemshikilia kwenye serikali. Ukilazimisha sisi tunaangusha serikali. Je, yuko tayari? Kinachompeleka hivi sasa Netanyahu sio kuwa yeye anataka usitishaji, ni lile group la wengi, kuwa watu wengi, upinzani umekuwa mwingi kutoka nje, washirika wetu wa kimataifa wanataka usitishaji na vitu kama hivyo vinapelekea na kwenda. Lakini Netanyahu anavyotafsiri kwenye kichwa chake jinsi wanavyomsukuma kwenda kwenye makubaliano ni kama vile anatafsiri kichwani kuwa hao wana nia ya kuniangamiza kabisa mimi, kwa sababu nyinyi au wao wanaona kuwa ni umuhimu usitishaji wa mapigano, lakini kichwani kwake anaona kabisa usitishaji wa mapigano ni hatari kwangu, siwezi. Usitishaji wa mapigano ni hatari kwa serikali ya Netanyahu, ni hatari kwa Netanyahu mwenyewe. Ni jana tu mawakili wake waliomba tena kwa mahakama ya Jerusalem kuwasikiliza, tunaomba kesi yake ya Disemba 2 iahirishwe, ipelekwe mbali, kwa sababu kwanza kuna waranti ya ICC. Sasa hebu fikiria uwepo wa madarakani wote, yani uwepo wa serikali, uwepo wa Netanyahu madarakani kwa kiwango chake, wote unatokana na kubaki kwenye vita. Yote inatokana na serikali ipo kwenye vita. Anaenda kusitisha vita, kusaini agreement tarehe 26 mwezi wa 11. Anaenda kusaini. Sasa tarehe 26 mpaka tarehe 2 ni siku ngapi? Karibu wiki nzima atakwepa kuingia mahakamani, kitu ambacho hakitaki kabisa yeye, haguse mahakamani kwa sababu mahakamani kuna mtego wa kuvua nafasi ya waziri mkuu, lakini pia kuna kukamatwa na warrant ya ICC ikibidi inaweza kukamatwa. Netanyahu anaweza kanasa kwenye mtego. Nachokiona na kinachokwenda kutokea, jamani, sikilizeni haya maneno yangu, kitachokwenda kutokea ikiwa kutafikiwa makubaliano yoyote ya usitishaji wa vita kati ya Israel na Hezbollah, basi ni makubaliano ambayo yatadumu kwa muda mfupi sana, kwa sababu Netanyahu na serikali yake wamejiwekea kakifungu ambacho kuwa wakihisi ndani kumelipuka wanarudi huku, kuwa turuhusiwe kuwa tutarudi kwenye vita wakati wowote ikiwa tutahisi tishio. Sasa kinachoweza kufanyika kuwa wao wana uwezo wa kurusha maroketi kwao wakasema Hezbollah, au wanaweza kufanya shambulizi wote wakasema Hezbollah. Kumbuka juzi wakati wa shambulizi ambalo niliwaambia lilipiga kwenye nyumba ya Netanyahu, na vyombo vya habari vya awali vya Israel viliripoti kuwa zilikuwa ni droni za Hezbollah, lakini uchunguzi wa ndani wa Shin Bet ukagundua waliorusha zile droni ni watu waliokuwa ndani ya Israel kwa lengo la kuthibitisha kuwa Netanyahu hayuko salama, kuwa anawindwa. Kilitengenezwa ndani na watu wakakamatwa. Ronen Bar alisema kuwa mkuu wa Shin Bet kuwa walikamatwa watu wa ndani. Kwa hiyo yote ilitengenezwa kukwepa kwenda mahakama. Sasa sioni kwenda huu usitishaji, si ushangai sana, ulishafanyika sana kule Gaza. Gaza na Hamas ulikuwa unafikia hivi hivi, ilikuwa inafika hivi hivi kwenye point kama hii, kuwa hata kuna wakati Hamas walikubaliana na masharti magumu ambayo yalikuwa yanawaumiza wao. Walishakubaliana kuwa kwa sababu walijua kabisa huu usitishaji wa mapigano wa awamu tatu, wiki 4, wiki 4, wiki 4, yalikuwa inaenda kumuumiza Netanyahu, ingeleta utulivu wa siasa ndani na watu ndani ya Israel wangejadili siasa, kitu ambacho Netanyahu hakitaki. Kwangu mimi, usitishaji wa mapigano wa Israel utatokea baada ya kuapishwa Donald Trump. Huu unaokuja kutokea hivi sasa ni fake, na ikiwa utafanikiwa kesho hautodumu, au yoyote inaweza ikatokea, serikali ikasambaratika, au mtifuano mbaya kabisa ukaibuka ndani. Lakini inaweza ikatokea kuwa wakaja na maagizo mapya, yani wanaweza kuja na masharti mapya ambayo kuwa yatapingwa na Hezbollah kwenye usitishaji ili waweze kutimiza malengo yao, na vyombo vya habari vyote vya magharibi vitaimba kuwa Hezbollah wamekataa usitishaji wa vita. Yani muda huu wanaumiza vichwa wafanyeje hili litokee. Lakini kwangu mimi Kuniambia kuwa wanaenda kwenye usitishaji wa vita ni 9 by 10, basi nakupa ni asilimia 90 kwa 10 wanakwenda. Ikiwa watakwenda kwa asilimia 10 kwa muda mfupi sana, kwa sababu wameshajiwekea kauchochoro ka kutokea kuwa kuna kifungu kinaturuhusu kurudi kwenye vita ikiwa tutahisi tishio. Tishio kama halitokei tishio, mtalianzisha nyinyi tishio ili muweze kurudi, kwa sababu ndani hatutaki kabisa mijadala ya ndani, kwa sababu mijadala ya ndani inaumiza, mijadala ya ndani inasubiriwa. Kesi ya Oktoba 7 imewekwa tayari, iko pembeni, kuwa nini kilishindikana kuzuia shambulizi la Oktoba 7, imewekwa pembeni, wanasubiri tu ndani kupoe. Kwa hiyo anaenda kupapoza ndani ili aje kukabiliana na kesi zake, haliwezi kutokea. Ninachowaambia, aminini kuwa hakuna mazungumzo ya usitishaji wa vita kati ya Israel na Hezbollah kwa sasa ambayo ni halisi. Haya sio halisi, haya ni feki, haya ni mazungumzo ya kutegana, lakini kuwa hayaendi kufika mwisho, hayaendi kufika mwisho. Ni swala la muda mfupi sana, tunarudi pale pale. Haya jamani, asanteni.